Naam, Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi mchungaji rafiki yako Amieli Yaledi Danieli Katekela wa kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa Mji Mwema Revive Temple Masumbwe ya Geita. Nina furaha kukukaribisha na kukualika kama tulivyotangaza kwenye matangazo mbalimbali kwamba wiki hii ya kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30 Jumapili ya mwezi huu wa 10 mwaka 2022 tutakuwa na kongamano zuri na mkutano mkubwa wa Injili uliobebwa na nguvu ya maombi na maombezi kwa uambatanisho wa nguvu za Roho Mtakatifu. Na hatimaye tunamtukuza Mungu wa mbinguni kwamba tangu tarehe 26 mkutano huo tayari tumekwisha kuuanza na Bwana anaendelea kuokoa kwa viwango vikubwa. Na tunamshukuru Mungu kwa kweli hajapunguka. Wagonjwa wanaponywa, watu wanafunguliwa na shetani anaendelea kuaibika siku hadi siku, wakati kwa wakati. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, na kukaribisha sana kwa siku hizi tatu ambazo zimesalia, yani leo Ijumaa, kesho Jumamosi na kesho kutwa Jumapili tutakuwa tunahitimisha. Ni katika viwanja vya kanisa la Tanzania Assemblies of God Mji Mwema Revive Temple hapa Masumbwe. Kwa wale wasiopafahamu, ukishafika Masumbwe mjini, hapa kuna sheli inayoitwa sheli ya Maganga. Unatafuta bodaboda yeyote, nauli ni shilingi 1000 kutoka hapa sheli kwa Maganga mpaka kanisa lilipo. Unamwambia nipeleke Miembe Mitatu, barabara ya kwenda Ushirombo, halafu kuna kanisa liko Mwembeni, sehemu iliyo na mkutano. Nafikiri kila mtu anapafahamu, bodaboda wengi hawanifahamu mimi kwa jina sana kwa sababu sio mwenyeji sana na miaka miwili tu, lakini ukisema kanisa la Mwembeni ambako kuna maombezi na mkutano, wengi wanapajua. Napenda nikusalimie na nikukaribishe kwa jina la Yesu aliye hai. Na mkutano huo tuko imara, mhubiri ni mimi mwenyewe mchungaji Amieli Yaledi Katekela, lakini tuko na mwimbaji mtumishi wa Mungu kama jinsi unavyomuona. Na kwa heshima ya Mungu aliyotupendelea watu wa Mbogwe na Masumbwe, napenda nimkaribishe, atakwambia yeye ni nani na katokea wapi. Karibu baba. Bwana asifiwe sana.
Ninashukuru sana mtumishi wa Mungu Amiel Katekela kwa sababu ya kuweza kunialika kufika katika mkutano mahali hapa Masumbwe. Kwa majina naitwa mchungaji Asifiwe Williamson Mwaitege. Niko pale Dar es Salaam, eneo la Homboza Chanika, katika kanisa la TAG. Ninamtumikia Mungu pale, lakini tumeanza mkutano hapa Masumbwe Mji Mwema TAG pale kwa mtumishi wa Mungu Amiel Katekela. Ni mkutano wa baraka. Tunamuona Mungu kuanzia juzi, leo ni siku ya tatu. Siku ya tatu leo, siku ya Ijumaa. Kesho Jumamosi tunaendelea, Jumapili tunaendelea. Tafadhali, mkutano huu tumemwona Mungu kwa namna ya tofauti sana. Wagonjwa wanaponya, mateso yanaondoka kwenye maisha ya watu. Nataka nikukaribishe kwenye mkutano huu. Tunamuona Mungu kwa namna ya tofauti sana, na mizigo ya watu ambao shetani aliwekeza kwenye maisha yao, wakifika pale wanafunguliwa kabisa kupitia mtumishi wa Mungu Katekela. Kwa kweli usipange kukosa, na si kwamba mkutano ukiisha ibada zimekufa, hapana. Mkutano utaisha Jumapili, lakini pale kuna kanisa la Mungu. Kwa hiyo karibu uabudu pamoja nasi. Hakuna gharama yoyote ambayo inatumika. Hakuna cha fedha, hatuna mafuta, hatuna chumvi. Yani ni jina la Yesu tu. Karibu sana ndugu mtu wa hapa Masumbwe, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mimi ni mwimbaji. Toka juzi Jumatano niko pale mpaka Jumapili nipo. Kwa hiyo usipange kukosa, na tuna waimbaji wengi mahali pale, kwaya zipo, waimbaji binafsi wapo wengi. Tafadhali njoo kulingana na maelekezo ya mchungaji Amiel Katekela.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Amen.
Asante sana.
Amen. Ya mpendwa mtazamaji mzuri, Mungu wa mbinguni akubariki. Napenda nikukaribishe. Kwa kweli tunamuona Mungu kwa viwango vya ajabu. Muda wa mkutano ni saa 9 kamili mpaka saa 12 kamili tunakuwepo hapo.